Haya, karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Ijumaa, ambapo tumetoka kumaliza ibada ya Ijumaa, maombi ya ukombozi, watu wamefunguliwa, watu wamebarikiwa. Sasa hivi tunakutana kwenye kipindi chetu hichi cha Futa Machozi. Kwa majina naitwa Mchungaji Agustino. Naomba unisikilize vizuri. Kuna ushuhuda ambao nitakwenda kukuwekea ili uweze kuona kwamba unapokuwa mtiifu katika neno la Mungu, unapotumia imani yako katika neno la Mungu, unapotumia imani yako kwa Yesu, matokeo yanakuwaje? Kwa hiyo nitakwenda kukuwekea ushuhuda mwishoni baada ya kumaliza kukwambia neno la Mungu. Sikiliza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 3 mstari wa 7 na wa 8 inasema hivi: kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mkisikia sauti yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea na wewe, baba, mama, mwanafamilia, kijana, mtoto, babu, bibi. Roho Mtakatifu anazungumza na anasema kama utaisikia sauti yake leo, kwa sababu pengine umesikia sauti za watu wengi na ndio maana maisha yako yamekwama, haujiamini, ni mtu ambaye umekwama kwenye afya, kwenye mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu unasikiliza sauti za watu wengine. Kwa hiyo anaendelea anasema, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama wakati wa kuasi, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sikiliza, kama watu hawa ambao utasikia shuhuda zao wamebarikiwa, kwa nini na wewe usibarikiwe? Tatizo ni nini? Tatizo linakuja kwamba unaamini vitu vingi, lakini ikija kwenye neno la Mungu hauamini tena, umekata tamaa, unasema nimeenda makanisa mengi, nimeombewa na wachungaji wengi, lakini maisha yangu hayabadiliki. Mimi ni bora tu nikae nyumbani. Kukaa nyumbani haitasaidia. Ndio maana wana wa Israeli kwa sababu waliweka mioyo yao kuwa migumu, hawakuingia kwenye nchi ya ahadi. Soma vizuri Biblia, hawakuingia kabisa. Kwa hiyo napenda kukukaribisha Jumapili hii, wewe ambao unataka kuweka imani yako yote kwa Mungu, unataka kuweka tumaini lako lote kwenye neno, na kama utakavyokuja, Mungu ataenda kubadilisha maisha yako. Roho Mtakatifu atazungumza na wewe, ataenda kukubadilisha. Kwa hiyo Jumapili hii tukutane kwenye ibada ya saa 1 asubuhi ama kwenye ibada ya saa 4, maisha yako yapate kubadilishwa. Biblia inasema sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo toka hapo nyumbani ulipo, njoo katika nyumba ya Bwana na maisha yako yataenda kuwa tofauti. Sahau huko ulikokwenda, sahau yale uliyoyafanya, mtumainie Roho Mtakatifu, mtumainie Mungu, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo sasa hivi sikiliza shuhuda, sikiliza matangazo yetu pale tunapopatikana Jumapili saa 1 asubuhi ama ibada ya saa 4. Njoo ukutane na Mungu, ukutane na Roho Mtakatifu abadilishe maisha yako. Mungu akubariki, uwe na usiku mwema.
Pamoja pamoja. Kwa jina naitwa Joyce Malibiche. Mimi leo ni kama awamu ya 4 kuhudhuria ibada. Kuna ibada moja nilikuja hapa, ilikuwa siku ya mafuta. Nikafanikiwa kupata mafuta. Maana mimi ni nauza matunda, yani fruit. Kwa hiyo tangu nilipopata yale mafuta, nilipopata maelekezo namna ya kufanya, kiukweli nikishatoka sokoni kuchukua mzigo, nikifika pale ninapofanyia biashara, na guarantee ya masaa 3 kutokukaa chini, yani wateja. Namshukuru sana.
Wateja ni wengi sana.
Wateja ni wengi mpaka
ndani ya masaa 3 wewe unazunguka tu.
Yani nahudumia mwanzo mwisho. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Hapo awali haikuwa hivyo.
Napiga makofi kwa Yesu. Amina. Ehe, mama.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.